Wafanyabiashara ambao mkoani Njombe wamesema wanakwama kufanya biashara hiyo kwa sababu ya mlundikano wa kodi na ushuru unaosababishwa na baadhi ya maafisa wa Mamlaka ya Mapato nchini TRA na halmashauri.
Huwezi kujadili uchumi wa mkoa wa Njombe bila kuzungumzia swala la misitu, bila kuzungumzia uchumi wa mbao. Kwa hiyo kwenye uchumi wa mkoa wa Njombe, uchumi wa mbao unabeba sehemu kubwa ya ajira za watu, lakini mapato ya halmashauri na mapato ya mamlaka na mapato ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwenye mkoa.
Ni katika kikao cha wafanyabiashara wa mbao na mkuu wa mkoa wa Njombe Bwana Anthony Mtaka chenye lengo la kuangalia changamoto za biashara hiyo. Katika kikao hicho wafanyabiashara wamepata fursa ya kuwasilisha changamoto zao ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani VAT.
Ya mashine. Sasa tunapoenda TRA kwamba jamani, mashine mimi hazipo, nani risiti za manunuzi hazipo, hapo ndo mgogoro unapoanza hapo. Hata barabarani humo wakiona sehemu mpaki imetoka labda Lupembe au imetoka sijui wapi, maafisa wa TRA wakisimamisha, tunaomba risiti za manunuzi. Mimi sina, nilikotoka kununua mbao, wale hawana mashine.
Ngumu sana kwa sababu mtu ulikuwa labda na kamtaji ka milioni 5, unakuta unashuka unashuka, yani unabaki huna hata mtaji kwa sababu ya VAT. Unanunua ubao 2600, unaenda kuuza kwa 2800. Ukikata hiyo VAT asilimia 18 kwa mzigo wa milioni 6, VAT yake ni 915,000. Wakati huo hata wewe faida hiyo hujaipata. Tunaomba mkuu wa mkoa tusaidie kwa hilo kwa kweli.
Kama walivyosema wenzetu waliopita ni 3%. Halmashauri ya wilaya ya mji Makambako tunashukuru kwamba wametupunguzia 3%, lakini wameongeza bei za mbao. Bei ambazo wameongeza hizo mbao hatuuzi hizo bei, wameziweka bei za juu kwa sababu imekuwa ni 3%. Nafikiri lengo hawakutaka sijui kupunguza. Alafu pia changamoto tunayokutana nayo wilaya ya Wanging'ombe na wilaya ya Makete, kuna siku moja nilipakia nikamwambia mbona ushuru ni 3%, nikawa naongea na mtendaji. Mtendaji akasema sisi hicho kitu hatujapewa hiyo mamlaka, tumeambiwa ni asilimia hiyo 5 tukate. Tukaendelea kukata 5%. Ikaja Mang'oto pia napakia, tukajaribu kuongea nao kule wanachaji ubao mmoja 150. Tukaambiwa kwamba hawezi kupunguza, ikawa 5%. Kwa mtu anayetaka kufanya biashara halmashauri ile afanye, asiyetaka aondoke. Sasa hiyo kauli kidogo ilituumiza wafanyabiashara.
Ushuru wa mageti unaokusanywa na halmashauri za mkoa huu wa Njombe umetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto hizo.
Kwenye habari ya kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni VAT, hii kwa kweli imekuwa kero kubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu hizi mbao sehemu kubwa tunanunua kwa wakulima wadogo wadogo ambao hata mashine tu ya FD kwao imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunapofanya biashara na wao tunanunua kama wakulima wadogo wadogo ambao unajua zao la mbao linachukua muda mrefu tangu anapanda mpaka kuja kuvuna. Sasa huyu mkulima unaweza kuona anavuna kwa matukio. Kwa mfano mwingine anavuna kwa sababu ya wanafunzi waende shule. Sasa anapovuna yule mkulima hana mashine hata ya FD mashine. Sasa nje ya mashine hii ya FD, hata kama mashine anaweza kawa nayo huyu mkulima ya FD mashine, inapokuja mimi mfanyabiashara kununua mbao kwake kwa mkulima huyu mdogo mdogo, mimi nimeingizwa labda kwenye VAT, kwenye hii ongezeko la thamani. Inapokuja kurejesha ritani inakuwa haitambui hata zile risiti zile ndogo za FD mashine. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kero kubwa kwenye biashara hii ambao kwenye hii kodi ya ongezeko la thamani, kwa sababu tukijua tena ni sawa na mazao mengine ambayo ni sawa na mahindi, ni sawa na viazi, kwa sababu nayo ni mazao kama lilivyo zao la miti.
Uza mbao sokoni, unapita na mbao unadaiwa ushuru wa magogo. Hii imekuwa changamoto kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wa mbao ambao tunakuwa tunasotea sana, hususan kwenye masuala ya ushuru, kodi na tozo zingine zingine.
Leo hii biashara ambayo inaonekana kuwa ngumu kwa sababu ya tozo zimekuwa nyingi, tunakosa wanunuzi wa masoko ya kutoka nje ya nchi hii kwa sababu ya mlundikano wa tozo na kodi. Hii inapelekea soko letu liyumbe na wafanyabiashara wengi wameacha biashara ya mbao. Kwa mfano sisi kule Kifanya tulikuwa tuna wafanyabiashara wengi sana. Sasa hivi pale sokoni wafanyabiashara rasmi hata 20 hawafiki, kutokea idadi ya karibu 60 pengine. Watu wameacha biashara ambao kutokana na tozo zimekuwa nyingi, kodi zimekuwa nyingi, unapita na mbao unadaiwa ushuru wa magogo. Sasa umenikuta na mbao unanidai ushuru wa gogo. Nimepakia mbao, nimepakia magogo. Sasa hivi wamekuja Wachina pale wana kiwanda cha magogo. Wale ndio wanapaswa kutozwa magogo kwa sababu wao wanachakata magogo kama yalivyo na yanasafirishwa kutoka shamba kwenda kiwandani. Wale ndio wanapaswa kutozwa ushuru wa magogo, lakini sio sisi wafanyabiashara ambao. Hii imekuwa kero kubwa sana kwetu. Swala la ushuru alizungumza mwenzangu pale awali kwamba kitaifa ni 3%, lakini kwetu sisi tunachajiwa kwa ubao shilingi 100. Kuna mbao thamani yake ni ndogo sana. Zinavyochajiwa hiyo shilingi 100, manake mkulima huyu au mfanyabiashara hapati chochote kutoka kwenye huu ubao. Zaidi zaidi anapata hasara. Niliombe sana ili mkuu wa mkoa ulichukue kama lilivyo, tuchajiwe kwa 3% kama ambavyo sheria imesema.
Suala la usajili wa vibali vya wakala wa misitu nchini TFS limeombwa kufanyiwa marekebisho.
Risiti ile ya mashine haikai kwa muda mrefu, yale maandishi yamefutika. Naenda getini nataka labda kupitisha gari, ananigomea. Kwa hiyo pale inatengenezwa rushwa, yani inatengenezwa rushwa ya macho kwa macho. Kwa hiyo kwa vyovyote risiti mimi imefutika. Anapitaje pale getini? Natakiwa nipite niwe nimelipa nani ya magogo. Gari nzima 100,000 na kitu. Hapo nimelipa huo ushuru, bado nadaiwa huko TRA nani nini ya thamani, mapato ya thamani. Sasa nakuwa wapi? Nakuwa mgeni wa nani? Kama mimi sio kwamba nimekopa mkopo, halafu na shida ni kwamba sisi hatujasoma. Wengi hatujasoma, wafanyabiashara wengi hatujasoma. Kwa hiyo hatujui, kwa hiyo tunaburuzwa tu tunaenda.
Meneja wa TRA mkoa wa Njombe George Mapunda pamoja na meneja wa TFS Audatus Kashamakula wakatoa ufafanuzi.
Au huo ushauri kipindi cha nyuma mmeshawahi kutoa kwamba ni vyema ule usajili tukishakuwa tumewapa basi muweze kuutumia pia kusafirisha sehemu yoyote mnayotaka. Lakini sheria hiyo kwa sasa haiko hivyo. Sheria inataka ukishasajiliwa, kwa mfano umesajiliwa labda Dar es Salaam, basi ukiwa na ule usajili wa Dar es Salaam unaruhusiwa kusafirisha mazao ya msitu kutoka.
Sasa manager, sikiliza.
Ndio.
Mimi nadhani tukubaliane kwamba mmesikiliza hoja. Wewe chukue zote hizo ambazo sasa biashara umeziandika au hujaandika? Weka.
Ndio, asante, asante mkuu.
Tukubaliane kwamba na afisa biashara unisikilize. Tutaandaa kikao ambacho kitahusisha mameneja wa TRA wa wilaya zetu zote, mameneja wa TFS wako wa wilaya zote, TFS kila wilaya, mameneja wa TFS wa wilaya zetu zote, mameneja wa TRA wa wilaya zetu zote, maafisa biashara wa wilaya zetu zote, wenye viti wa halmashauri wa wilaya zote, wakurugenzi wa wilaya zote, wakuu wa wilaya wa wilaya zote.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewataka wafanyabiashara kuwa huru kuwasilisha malalamiko yao ili serikali ifanyie kazi.
Tutawafundisha hata wanaowatoza wajifunze kwamba mti unaandaliwaje. Maana anauona kwa kwenye kuvuna, unajua kwamba kuna miaka 15 umewekeza yeye akiwa hayupo. Na swala la moto, tutafanya kikao kuhusu moto. Tuna hasara kubwa sana kwa sababu ya moto kwenye miti. Na ni lazima watu wajue kwamba unapoongea moto kwenye miti unaongelea uchumi. Sasa nimeona pale ndugu yangu anataka kudailuti ila anazungumza kiepesi kiepesi. Hauoni madhara ya mtu anayechoma, unaona madhara siku na mwenyekiti alizuia si watu wasiende kuzima moto. Ni lazima hii jambo tuilani kwa nguvu zote. Lakini tembeeni kifua mbele, wafanyabiashara wa Njombe. Kifua mbele. Jamii ya watu wa Njombe, Wakinga, Wabena, Wapango ni wafanyabiashara. Ni wafanyabiashara wakubwa. Tukikaa kwenye vikao, toweni mawazo, toweni ushauri. Tunataka kufanya mageuzi makubwa ya uchumi wa mkoa. Nendeni kwenye kuwekeza. Nendeni kwenye kuwekeza. Na TRA tutawaweka, watazungumza, watakuwa marafiki wa wafanyabiashara wetu, watakuwa washauri.
Ili kesho wakusanye kingi kuliko kidogo ambacho wanakimbizana nacho. Lakini wahakikishe kwamba ofisi yangu itatoa ushirikiano wote mnaohitaji. Hatuna sababu ya watu kutoka hapo waende kwa kamishina. Si ndio wa kumuita kamishina, kamishina njoo sikiliza wafanyabiashara hapa. Hata ikawa hicho tunachokiandaa, naweza nikawaalika watu wa makao makuu ya TRA kwamba baadhi hebu waje wasikilize ili wamsaidie manager. Kama ikao kizuri wakasikiliza, wakaja wakamsaidia hata meneja wetu kwenye baadhi ya vitu. Yale ambayo ya kisera yaseme, tutapeleka kama ni Wizara ya Fedha tutawapelekea, kama ni viwanda vya biashara tutawapelekea.